Tuendelee na kurasa kwa hili. Waratibu wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF ngazi ya wilaya wametakiwa kutumia vyema teknolojia mpya ya vishikwambi katika zoezi la uhakiki wa wanufaika kipindi cha pili cha TASAF na awamu ya tatu ili kudhibiti mchezo uliokuwa ukitokea katika awamu nyingine na kusababisha kaya zisizostahili kunufaika na mpango huo kuchukua nafasi za wahusika. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo Ladislaus Mwamanga wakati akiwa mkoani Kigoma, na ambapo amesema endapo teknolojia hiyo itatumika vyema itasaidia kuondoa mapungufu na kufanya zoezi hilo liwe na tija kwa wahusika.
Nitoe wito kwa wahusika wote kusimamia vizuri mradi huu. Serikali haitakuwa na huruma kwa mtu yeyote. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwenye maeneo yenu itakuwa ni mojawapo ya vipimo mtakavyotumia kujua kama mnastahili kuendelea na nafasi mlizonazo au la. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli. Kwa hiyo manake ni nini? Manake hii program imeshaonekana umuhimu, serikali imeshaona umuhimu wake kwa wananchi wake. Kwa hiyo lazima ipewe uzito unaostahili katika ngazi zote, na sisi ndio watekelezaji na ndio wasimamizi na ndio tuko karibu na hawa wananchi. Kwa hiyo lazima tuwajibike kwa sehemu kubwa.